Nimeenda mpaka ofisini ya Yanga, makao makuu ya Yanga, nikawapelekea habari hizi kwamba nimekuja kuingiza Yanga nusu fainali na kuchukua kombe. Walinitukana matusi makubwa, wakamtukana mama yangu, baba yangu, wakatukana utu wangu, wanasema Yanga ni kubwa kuliko mimi. Mimi nataka niwaambie, mimi ni mkubwa kuliko Yanga.
Kama mnakumbuka tarehe 25 ya mwezi wa 5 2023 nilizungumza na waandishi wa habari kwa ajili ya timu ya Yanga. Niliwaambia Yanga kabla hawajaingia uwanjani wanipe ile sadaka ya magoli ya South Africa. Mimi ndiye
niliyowaambia tokea mwanzo, ushindi wa Yanga upo mikononi mwangu, na wala mtu yeyote asije akatokea akasema kwamba Yanga ni kubwa kuliko Mungu anayemtumikia. Yanga haiwezi kuwa kubwa kuliko Mungu anayemtumikia. Na ndio maana nilipata neema ya kupokea ufunuo wa kimungu kwa ajili ya Yanga. Yanga mimi ndiye niliyeitabiria habari ya kwenda nusu fainali, na Yanga ni kweli inatakiwa kubeba kombe la Afrika. Na ndio maana nikawaeleza viongozi wa Yanga watoe sadaka. Nimekataa sadaka za wanachama, zimekuwa zikitolewa sadaka na mashabiki wa Yanga, lakini viongozi hawatoi hizo sadaka. Na niliwaambia wazi kabisa kwamba viongozi wa Yanga kila goli moja, sababu nikitabiri nawaambia leo Yanga itashinda magoli kadhaa, kwenye kila goli moja mtanipa milioni 1 kama sadaka ya kumtukuza Mungu ninayemtumikia. Lakini Yanga wamekuwa vichwa maji, wao pamoja na viongozi wao, nimeshindwa kuwaelewa. Nimeenda mpaka ofisini ya Yanga, makao makuu ya Yanga, nikawapelekea habari hizi kwamba nimekuja kuingiza Yanga nusu fainali na kuchukua kombe. Walinitukana matusi makubwa, wakamtukana mama yangu, baba yangu, wakatukana utu wangu, wanasema Yanga ni kubwa kuliko mimi. Mimi nataka niwaambie, mimi ni mkubwa kuliko Yanga. Nataka niwaambie kweli, mimi ni mkubwa, sababu ndani yangu nimebeba madhabahu ya Mungu. Maana Mungu ni mkubwa kwenye kila kitu. Mungu ni mkubwa kwenye kila kitu, na ndio maana ninazungumza haya mbele ya vyombo vya habari na mbele ya umati wa watu, ili kesho uwepo ushahidi. Mimi siyo mchungaji wa hovyo hovyo, wala sio nabii wa uongo, na mimi ni mchungaji na ni mtoto wa nabii mkuu. Kwa hiyo sasa, na nikamwambia Yanga, kabla mjaingia uwanjani, hiyo fedha mnitumie au mnipatie. Namba moja. Namba mbili, nikasema msipofanya hivyo tarehe 27 nitaongea tena. Nikaongea tarehe 27 na tarehe 28 ile asubuhi, na nikawaambia Yanga nimeinawa. Hapa nilinawa Yanga mbele ya vyombo vya habari. Nikaongea tarehe 28, wakanitukana sana. Na goli moja lile ambalo walishinda juzi nimewapa mimi, baada ya mashabiki wa Yanga ambao nimewakuta naangalia nini, wanaangalia mpira, kuanza kunisumbua kwa maneno mengi. Nikamwambia nisubirini dakika 10 hizi, naomba goli moja, lakini lazima mfungwe mawili. Tukapatana hivyo, mambo akawa hivyo. Sasa basi, leo naomba nizungumze na viongozi wafuatao. Naomba nizungumze na rais wa Yanga Engineer Hersi, kama ni ndio hivyo sijui, na viongozi wote wa Yanga. Pia naomba nizungumze na viongozi wa serikali ambao ni wana Yanga, hususani Mheshimiwa Rais mstaafu mzee wetu Jakaya Mrisho Kikwete. Mheshimiwa Jakaya anaheshimika sana. Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete, rais mstaafu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambaye ni mwana Yanga. Lakini vile vile nizungumze na Shehe Mkuu mstaafu Alihadi Musa Salum, kama sikosei, ambaye sasa hivi ni mwenyekiti wa Umoja wa Maridhiano Kitaifa. Nizungumze na viongozi wote mnaonisikia, viongozi wa Yanga, ile milioni 20 aliyowapa Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ileteni miguuni kwangu hapa. Milioni 20 hiyo mnikabidhi. Naomba ile milioni 20 mliopewa na Mheshimiwa Rais yote, msipunguze hata shilingi 100. Naomba muilete hapa. Mkiikabidhi mkononi mwangu, nawapa ushindi. Waarabu si chochote, wala msihangaishwe na maneno ya hawa watu wachambuzi wa Dar es Salaam wa soka. Hawa ni mapepo tu. Wachambuzi wa soka wa Tanzania wengi ni majini, wengi ni washirikina, hawana lolote. Nisikilizeni mimi. Ile milioni 20 mliopewa na Mheshimiwa Rais Mama Samia Suluhu Hassan, ileteni kwenye miguu yangu kabla mjaenda kule. Mkinikabidhi milioni 20 hiyo, nawapa ushindi. Nawapa ushindi. Nasema hivi, nawapa ushindi. Mkinikabidhi ile milioni 20 ambayo Mheshimiwa Rais amewapa kwa ile goli moja, mimi nitawapa kombe. Ndio maana nazungumza mbele ya vyombo vya habari, ninazungumza mbele ya Watanzania ili mjue mimi ndiye ushindi wa Yanga upo mikononi mwangu. Mungu amenipa ushindi wa Yanga upo kwenye mikono yangu. Mbele za Mungu hakuna Mwarabu, hakuna Msomali, hakuna Kenya.